Baada ya kumalizika kwa kikao cha dharura cha madaktari bingwa hospitalini hapo na kuahidi kuzungumza na vyombo vya habari baada ya saa moja, hali iliyokuwa tofauti. Akitoa taarifa ya kikao hicho kwa niaba ya madaktari bingwa wa hospitali hiyo, Dr. Catherine Mung'ong'o amesema wamefikia hatua hiyo kutokana na mzigo mkubwa walionao bila ya wasaidizi, huku wakifanya kazi katika mazingira magumu, licha ya kukiri kuwa hatua hiyo ni kinyume cha viapo vya taaluma yao.
Kufanya kazi bila madaktari ambao wako chini yetu haiwezekani. Kwa hiyo kama ni kufukuzwa kazi, tuanze sisi kwanza ma specialist, na tuko tayari.
Kwa nini mmefikia maamuzi hayo pengine?
Ukitaka kujua utamu wa mpira uingie uwanjani ucheze, ndio utaelewa.
Aidha, katibu mkuu wa Jumuiya ya Madaktari Tanzania Dr. Edwin Chitage amesema bado kuna nafasi ya serikali na madaktari kukaa katika meza moja ya majadiliano, huku akimtaka Rais Kikwete kuonana nao kwa wakati anaouona unafaa ili aweze kusikiliza hoja za upande wa pili, kutokana na kile alichodai kuwa Rais Kikwete anapotoshwa ama anapewa taarifa za uongo na wasaidizi wake.
Nini madaktari walikataa taarifa ya majadiliano kutoka serikalini ambayo tutawagawia? Sababu kubwa ni kwamba katika majibu ya serikali hakuna eneo hata moja ambalo limezungumza kuhusu maslahi ya wagonjwa kwa maana ya kuboresha mazingira ya kazi. Sisi tulikwenda tukasema tunataka walau katika kila hospitali ya wilaya na kuendelea kuwa kuna x-ray machine moja tu kila wilaya. Nchi hii sasa hivi haina CT scan hata moja, yani nchi nzima haina CT scan hata moja. Tunasema sasa kweli hata CT scan ambayo kwa kweli bei yake ni sawa na VX moja kweli imeshindikana kupatikana katika nchi hii.
Kwa upande wake, Dr. Godbless Charles ambaye ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Madaktari amedai kuwa madai ya madaktari kudai mshahara mkubwa si ya kweli, bali wanadai mazingira mazuri ya kufanyia kazi vikiwemo vifaa tiba, huku akishangaa bunge kukataa kulijadili swala hilo, huku mhimili mwingine ukijadili kwa madai kuwa swala hilo liko mahakamani.
Ni mashahidi wa kutosha kwamba mgogoro huu mara kadhaa umezuiliwa kujadiliwa katika Bunge la Jamhuri kwa kigezo kwamba liko mahakamani. Lakini sijui labda kwa uelewa wetu, lakini tumeona kwamba serikali inaendelea kufanya maamuzi mbalimbali na pengine rais ametoa hotuba. Sasa sijui kwamba mahakama inatumika tu pale ambapo mjadala huu unahitajika kufanyika bungeni. Sisi kwa kweli tunashindwa kuelewa.
Huku hali ya utoaji huduma ikiwa imedorora, ITV imeshuhudia tangazo lililobandikwa katika kuta za hospitali hiyo zikiwataka madaktari wote kwenda kusaini kuwa wako tayari kufanya kazi, na ifikapo Jumatatu ya Julai 2 mwaka huu wale ambao watakuwa hawajasaini